Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini?
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto wakati anajaribu kufanya ziara zake za maendeleo za kisiasa na hata kuhudhuria kanisa. Siku ya leo William Samoei Ruto akiwa kule Kakamega County, mapokezi hayakuwa mazuri. Watu hawakujitokeza, watu waliendelea na biashara zao. Na kitu kimoja nimekuja kugundua ni kwamba watu wamechoshwa na serikali ya Kenya Kwanza. Wananchi wamechoshwa na fake promises. Unajua William Samoei Ruto amekuwa na mazoea ya kuwaahidi wananchi mambo mengi sana, mambo ambayo serikali yake imetenga. Serikali imetenga mabilioni ya pesa, serikali itafanya hili, serikali italeta hili, lakini mwisho wa siku unaona ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo limeweza kutekelezwa. Promises bila kuzitimiza zinamfanya William Samoei Ruto aonekane ni kiongozi ambaye anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo isiyofaa. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo akiwa kule Kakamega County. Je, ni mambo gani ambayo amewaahidi watu wa Kakamega? Ni pesa ngapi ambazo ametenga kuleta maendeleo kule Kakamega? Watu wa Kakamega wameahidiwa mambo mangapi? Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kani foreign exchange ipatikane na tuweke pesa kwa mfuko ya wakulima wetu. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Sasa hiyo ndio kazi mlinipatia. Na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Na nafanya na bidii sana. Yeye mnanielewa? Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Alafu nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata angalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana. Ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya wakuje tukutane kando huko. Ama namna gani? Nitawamalizia pale kando wao watu sijui kama tunaelewana. Ya muhimu ndugu zangu watu wa Kakamega, ya muhimu ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma na vile matibabu itapatikana. That is what is important to us as a people, to the people of Kakamega, to the people of Western and to the people of Kenya. Mnasema tutashirikiana pamoja jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wala wanasema tuendelee na hiyo kazi, nione kwa mkono. Basi sasa huyu nabii, na sijui nabii ni prophet ya kweli ama ni prophet ya gani tena. Sasa huyu nabii aliniambia watu wa Friends, si ndio? Waliitana wakati mwingine, katuma speaker, mko na maneno yenu hapa, mnataka kununua basi, si ndio? Nikatumana, speaker akafanya na wale wengine. Sasa ikapatikana pesa milioni 6 na kitu, basi ni milioni 10 na kitu. Sasa huyu Nabera tena akarudi kwangu, akasema sasa ile basi tulifanya namna hii namna hii, haikujaa, imebaki milioni 4.5, si utu pangieko. Sasa nikauliza yeye, si wewe si unaniumiza? Akaniambia hapana, najua shemeti lazima anafanya tu kila siku. So nimeenda nimelipa hiyo pesa, basi ndio hii.
Wakijaribu kufuruta Kalonzo, wakijaribu kutugawanya, wacha tu ni confirm, sisi si watu wajinga. Tukigawanyika tumekwisha. Tuliona wakati ya 1992 Kibaki na Matiba tukaumia. Hatuwezi angukia hiyo mtego. Sisi tutaketi. Martha nataka kuwa rais, mimi nataka kuwa rais, Kalonzo nataka kuwa rais, Matiang'i nataka kuwa rais. Lakini pale mwisho tutaketi, tutoe mtu ya kung'ang'ana na Kasongo. Kati gwa andũ aitũ. Eh? Tondu mundu uyu maundu maria aratwika akiendaga kura citu na niguo aratwika. Ma OCS mothe ma nyumba itu ni aingatire, ma OCPD mothe ni aingatire, KRA ni abutire andu othe. Gutiri mundu wa nyumba ino itu endaga kuigua handu. Aratwika uguo akiendaga kura citu. Kwa mutino muru ĩ yangĩgĩcoka ĩ na ndabatie kura ĩ, eh? Inyuĩ arũme mũngĩkĩraga inyatha. Eh? Koguo mwĩharĩrie. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue vitambulisho na kura. Finally, this issue of Albert Ojwang is just a tip of the iceberg. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up on the instructions of William Ruto and seconded to NIS and Noordin Haji and trained highly on
Tunapoelekea mwaka wa 2027, watazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kujiandaa vile ambavyo atapata muhula wa pili kuiongoza nchi ya Kenya. Lakini nayo mambo kwa ground ni tofauti sana. Wananchi wanaendelea kujitenga na serikali ya UDA. Na sasa William Samoei Ruto anatafuta mbinu ambayo ataitumia ili wananchi waweze kurudisha imani kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na njia pekee ni kuhakikisha kwamba anazitimiza ahadi, anafanya mambo ambayo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022 kabla hajaingia uongozini. Kama ni gharama ya maisha, hakikisha kwamba imeshuka. Kama ni ushuru, hakikisha kwamba haujaongezwa. Kwanza sasa hivi watazamaji wangu, kuna hii finance bill ya mwaka wa 2025 2026. Na hii ndiyo finance bill ambayo sasa ndiyo itaoneshana kama William Samoei Ruto akona nia mzuri na kutaka muhula wa pili ama yeye hataki tena, kwa sababu kama hatuteremsha gharama ya maisha katika hii finance bill, basi wananchi watazidi kujitenga na serikali yake, na ifikapo mwaka wa 2027 viongozi wengine kama kina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, hao ndio watakuwa mstari wa mbele kutengeneza serikali ya mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwaelimisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.